Eh?
Ah, furaha imenijaa, furaha imenijaa kwa sababu hamna
Unataka ununulie baa nzima vinywaji.
Baa nzima wanywe, agizeni chochote, mimi nalipa na nimelipa. Nipo na tajiri tena wireless. Yeye Yanga kaumia, lakini kamwambia tajiri, kwa furaha yangu mimi nitumie hela ninunue baa nzima.
Tuanze kuchambua momenti gani? Maanake leo Yanga unbeaten imesitishwa rasmi, lakini pia kuna magoli hapo Allan Okello akiendelea kuwaka. Tuanzie wapi unataka?
Mimi nilichofurahi kwanza zile kelele, oh hatujafungwa, oh hamna timu ya kuifunga Yanga, oh si na nini. Dodoma Jiji umemalizana nao swali. Oh sijafungwa, oh si hamna timu ya kutufunga. Umemalizana Dodoma Jiji, bado hapo kuna watu niliwaomba, nilimuomba Chobwedo anifungie Yanga, nilimuomba Azam anifungie Yanga. Leo hii Mungu anapokea dua yangu mimi. Yaani kabla hata kitu nilichokitaka Mungu ananionyesha mimi miujiza. Anaambia kijana Mandala na kuonyesha mimi miujiza.
Mungu leo amekupa kitu cha ziada.
Kanipa, yani kaniambia hivi, kabla hujataka matakwa yako uliyoomba ni Azam na TRA, na kuonyesha mapema maono hayo hapo kijana. Sisi watu wa Mungu watakatifu. Yaani usiombe mimi niombe dua. Yaani mimi nisimame niombe dua nifunge na kusali. Kama kija kutokea sio mimi. Mungu apokea maombi yangu mapema akasema na kuonyesha tukio kabla ya Chobwedo, kabla ya Azam mapema. Haya leo hapo amedondosha alama 3, bado pointi 2. Na Simba unavyoiona ile, hakuna mechi zile ambazo tunaweza kuona kupoteza pointi. Dede. Yaani asitarajie eti Simba tena kudondosha alama. Naendelea pale pale, sisi tumekuja KMC tuna kazi yetu, kazi maalum operation. Ndio hii inaanza kufanya kazi sasa. Operation. This is operation.
Kwa hiyo hii imesababishwa na nyinyi kuhamia KMC.
Ah, sio sisi kuhamia KMC, sisi tumeenda kutafuta ubingwa KMC. Ili tuwe mabingwa, Simba ashinde Yanga afungwe, ili tuwe mabingwa. Yaani mimi niwe bingwa, lazima mimi nishinde game zangu, Yanga lazima afungwe. Ndio ili umuone Simba anaenda kuwa bingwa, ndio hivi. Sisi tunashinda game zetu, hao wanafungwa. Bado pointi ngapi? Bado pointi 2. Bado Azam, bado Chobwedo na wengine.
Ndiyo.
Dunia kizaizai.
Tuzungumzie magoli ambayo ameruhusu katika mchezo wa leo, namna ambavyo umeyatazama. Ni mabao mangapi bwana? Mawili.
Kwanza sio magoli. Kwanza sio magoli. Leo Diarra kwanza kanisikitisha. Watu wanamsifia yeye international, sijui golikipa wa kimataifa. Golikipa wa kimataifa anasusa. Yaani unasusa.
Kasusa kaumia.
Ah, kasusa hajaumia. Diarra hajaumia, kasusa. Na katika watu leo na za interview za Yanga mtaziona. Katika mtu ambaye atalaumiwa sana leo Diarra. Kwanza kasusa. Kaondoka kakimbia mechi, kaiogopa. Diarra akachungulia, kaona hii mechi leo kazi ninayo. Kakimbia mechi kasusa. Chenicho fly. Chengine Pacome.
Pacome kafanyaje?
Pacome ana wivu. Mimi nakwambia ukweli, Pacome leo inamuuma.
Sasa Pacome kausikaje hapo?
Moyo inamuuma, yani Pacome leo inamuuma. Kwa nini kila siku anashinda Okello? Kwa nini kila siku anashinda Okello yake inamuuma, ustaa wake wote anachukua Okello. Mademu wote Pacome anachukua Okello, leo inamuuma. Na ndio maana sasa ukimuona Pacome anacheza kiuchoyo uwanjani. Kwa mimi kitu ninachofurahi sisi wana Simba tulichokifurahi, kwanza ile vita ya wachezaji kwa wachezaji pale Yanga. Kuna vita ya Diarra na Mwamnyeto, vita hiyo. Hiyo inaitwa war of player. War of player, do you understand? War of player. Vita ya wachezaji. Mwamnyeto na mwenzake Diarra nyuma wana vita kubwa. Mimi ndo nakwambia. Okello na Pacome wana vita kubwa. Vita Pacome na Okello. Pacome ndio star kwa anaimbwa. Star wa Yanga, o star si mademu wote wa kwake. Okello kaja sasa anashinda yeye magoli Yanga wote namuimba Okello. Kwa hiyo Pacome leo inamuuma.
Kwa ile inamuumiza.
Leo inamuuma. Matokeo yake anaigharimu timu ndio vile tena leo. Ndio kama tunavyoona. Chuma tatu. Chuma tatu Dodoma Jiji wameni surprise. Kwanza leo natangaza rasmi, leo natangaza Dodoma Jiji sio tawi la Yanga. Tangazo, this is announcement, tangazo. Kuanzia leo nafuta kauli zangu, Dodoma Jiji sio tawi la Yanga. Dodoma Jiji Ni timu ya mpira, sio tawi la Yanga.
Kwani lilikuwa tawi lao?
Nimefuta kauli. Na kama kuna sehemu nilishawahi kusema kwamba Dodoma Jiji tawi la Yanga, Dodoma Jiji mnisamee sana. Tena nipo chini ya miguu Dodoma Jiji. Mnisamee, nyinyi sio tawi la Yanga, mnisamee sana Dodoma Jiji. Leo sio nafuta kila kitu tena, mnisamee na mmenifurahisha. Nitakuja Dodoma kwa ajili yenu.
Goli gani limekufurahisha katika haya matatu?
Goli la tatu.
Maana yote umeruka pale.
Goli la tatu. Goli la tatu la ufundi na la pili. Goli la tatu na la ngapi? Na la pili. Yale magoli hatari, yani anashindwa hata kuwatofautisha. Lile la tatu mtaalamu katokea huku nyuma kabisa, kwanza kwa panashambulia wakatafuta goli la tatu. Refa alikuwa upande wa Yanga akaongeza madakika Yanga asazishe. Mungu si Asumani bwana, sasa amefanya kama kupresi. Wakatoka wenyewe tata counter ile imepigwa, mtoto katembea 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 katibu, kafinywa mtu kafinywa kageuza kajagizia tu. Kafanya kuagiza tu. Hiyo hapo acheza ushindi wewe. Sisi tumeenjoy.
Tumefurahi mashabiki wa Simba na nawakumbusha Yanga kwamba hii ndio ligi. Umeelewa vizuri?
Wanasema leo kama ilikuwa siku ya kufanyani miti yote uteleza, kwa sababu angalia nafasi ambazo amekosa Prince Dube.
Dube sio mchezaji bwana. Wewe nene mamika siku naongea Dube sio mchezaji katika namba 9 ambao wamekuja Tanzania wabovu, Dube namba 1. Sema Dube kitu ambacho yuko nacho ni kismati kupendwa na watu wa Yanga kwamba hata kwanza sio kismati. Dube nakupa siri. Dube ana mkataba na Yanga kwamba kila mechi lazima acheze, hata kama anaumwa hivi, hata kama hivi anatambaa acheze. Ndio maana kila mechi anacheza, lakini Dube sio mchezaji. Hamna namba 9 vile. Dube hata Wireless Cup unampeleka.
Maana sio mshambuliaji.
Hata Wireless siwezi kumchukua mimi. Hii Wireless inakuja kucheza nini hapa? Simchukui Dube.
Lakini nyinyi aliwafunga kwenye dabi.
Kufunga, yani mchezaji kufunga sio swala. Kwani sisi tulichezaga na Yanga Saponga akatufunga. Ndio alikuwa mchezaji mzuri. Yaani kuifunga Simba ndio mchezaji mzuri. Wewe utabaki kwa mbaya, utabaki kwa mchezaji mbovu, mchezaji mbovu. Sisi tumefurahi, tumeenjoy. Wana Simba tunaweka sherehe kuanzia leo, tunajua tunaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Gepu limepungua sasa. Kama Simba nyinyi kitu gani ambacho unaweza kusema? Safari ile ya kwenda kwenye ubingwa msimu huu kama unavyodai, unaiona sasa?
Ni kucheza mechi zetu na kucheza mechi zao. Slogan ni slogan, ni kucheza mechi zetu na kucheza mechi zao. Tumwangalie mtu usoni. Yaani kama tunamchinja nyani hivi.
Mechi zao mnachezaje?
Hatucheki kama unavyoona hivi, tunacheza mechi zetu, tunacheza mechi zao. Lao ndio ile inaitwa do or die kama alivyosemaje Manara vile. Tunacheza za kwetu tunashinda, za kwao tunacheza, afu tujuane. Tunatoa vitambulisho na tujua si nani. Nyinyi mnatujua si nani sisi? Mnatujua si nani? Tuanze kutambuana sasa. Huu ndio muda wa kutambuana, muda wa kutoa Muda wa nida baba.
Nida tena zinatumika.
Unajua mimi nani wewe? Ya unakuja kuza unajua mimi nani? Yaani tunacheza zetu na za kwenu afu mnasemaje? Yaani tunauza mnasemaje yani huko mlipo?
Mandala usijamalize maneno.
Mnasemaje?
Kesho una mashujaa.
Rudia, tunacheza zetu na za kwao afu nyinyi mnasemaje watoto wadogo?
Mandala.
Yaani nyinyi mnasemaje nyinyi?
Usimalize maneno kesho.
Mnatujua si ngoja, mnatujua si nani? Nyinyi mnatujua si nani? Tutoe vitambulisho, tutambuane. Ndio muda wa kutambuana sasa.
Kesho mna mashujaa. Mnacheza Kigoma na mashujaa kule hajapoteza mchezo wote.
Sikiliza, kesho Simba anaenda kusurprise na kushinda goli 3 kesho. Hakuna timu sisi ambayo tunaiacha. Kama Yanga ambayo ndio timu anajiona bora wamekuja kutafuta pointi 1 kwa milioni 30. Kama Yanga wamekuja kwa Simba kutafuta pointi 1 kwa milioni 30, wameitafuta pointi hiyo moja kwa milioni 30. Anisumbue mimi mashujaa. Yanga mwenyewe kutoa sana na Simba mpaka kwa milioni 30 wamechanga Tanzania nzima kwa kutafuta pointi 1. Ndio sisi hatusumbue mashujaa. Sikiliza, huu ndio muda wa kutoa vitambulisho. Slogan ni moja, yani sifichi, narudia, sifichi. Tunacheza zetu, tunacheza za kwenu. Ubaya ubwela, the bad is back unstoppable. This is the bad is back. Ubaya ubwela, mdogo wangu.
Allan Okello anazidi kuwaacha hivyo viungo wenzake. Goli 7 assist 7.
Okello anasumbua Yanga wenzake, sio ligi kuu. Yaani Okello anasumbua Yanga wenzake, sio sisi. Anasumbua kina Pacome ndo anaumiza kichwa. Sio huku. Mimi nina Aura, nina Rebase, nina Chama Mwamba Lusaka, nina Mpanzu Gravity, nina Morris Ibrahimu, nina Maema, nimfikirie Okello. Hivi wewe mimi hadi nikuulize wewe swali, ile safu ya ushambuliaji ya Simba ingekuwa Yanga Okello ungemuona? Hivi angalia Simba hivi nyinyi mnachukua masawa timu ya Simba. Hivi timu ina Rebase, ina Aura, ina Luemba, ina Chama, ina Mpanzu, ina Morris Ibrahimu, ina kina Maema, watoto wote safu ya ushambuliaji ipo Simba. Nianze nifikirie mimi Okello. Eti nikae niumize kichwa eti Okello mimi. Mimi sio mimi labda.
Technician.
Technician wapi? Hamna kitu. Kwa Yanga wanaaga kumsujudia Okello kwa sababu Yanga hawana kiungo, hawana winga kama Okello. Wana haki na wala si walaumu Yanga kwa sababu hawana winga. Mchukue Pacome na Okello. Pacome kazidiwa na Okello. Hakuna mchezaji wa kumzidi Okello. Alafu anze mfikirie nani Okello wa nini? Sisi Simba tuna wachezaji bora wenye high quality. Do you understand high quality?
Yes.
Wamedanganywa uwanja.
Umefurahi?
Wamedanganywa uwanja. Uwanja jana uliona. Mzumbe kaenda kwenye uwanja jana. Huyo kwangu pe story ya uwanja kidogo. Kidogo tu. Japo tu haihusiani. Nampa Mzumbe kidogo. Jana alienda na kamera zake Mzumbe. Mimi nimeanza kufuatilia mpira muda mrefu kabla yenu nyinyi wote. Mimi hapa. Kipindi la nani mwenyekiti wa Yanga anaitwa Mshindo Msolla. Yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa Yanga, si ndio? Alianza kuita watu kuja kusurvey pale mlipoenda juzi. Wakakaa vikao, wakasema tutautengeneza uwanja wa Yanga kabla msimu hujaisha, uwanja tayari. Mshindo Msolla akapita kaenda zake. Akaja engineer, kipindi anaomba kula, kataka uwanja. Oh, natengeneza uwanja kabla sijamaliza sijui mlango tayari ndani ya miaka 4 kiwanja tayari. Anamalizia umla huu hapo. Hata tofali ulioni pa.
Jana vikao vingine vya uwanja, yani season zinaenda, hakuna kiwanja kitachojengwa pale, hamna kitu.
Yeah?
Hamna kitu, nisikilize mimi, hamna kiwanja. Isave hii clip. Pale Jangwani hamna kiwanja ambacho kitajengwa, hakuna. Watakuja tu watu kupima kila siku viwanja kwenye laptop tu kila muda.
Tajiri ameenda jana.
Nani, hamna kitu wewe. Yaani viwanja vya Yanga, yaani pale umeona kumeanza kupimwa, sisi hata ile shamba la Bunju kununua bado. Yanga bado ameanza kupima kiwanja, hata kubunju bado kiwanja. Sisi tunacho cha mazoezi. Wao mpaka siku wanaanza kupima tu. Na zile Toto Station wanapima tu, Toto Station area wanapima. Hakuna kiwanja kitajengwa pale. Mimi si nipo. Hakuna hii clip ya save. Narudia kwa herufi kubwa. Hakuna kiwanja pale ambacho kitajengwa.
Kikijengwa tukuhamishe da.
Hakuna kiwanja. Unajua kijengwa wapi? Utaona kijengwa kiwanja mpaka ile daraja lipite leo.
Kiwanja bora kabisa kwa Afrika hapa kiko Morocco tu.
lipite Hamna kiwanja ambacho kitajengwa pale, na tamasiala kiwanja. Waheshimuni Azam. Watamasiala na kiwanja. Wafikia Azam ana kiwanja kwa kawaida kile. Wafu amepata tu kiwanja. Unaamka tu singizini kiwanja, kiwanja, kiwanja. Hakuna kiwanja pale. Sisi wenyewe tuna cha mazoezi tu Simba. Wao watapata kiwanja. Mimi nipo hapa. Hakuna kiwanja.